Niwashukuru sana na kuwapongeza wachezaji wa timu zote mbili, Lambia na Hollywood, ambao mmeshiriki katika mashindano yetu ya leo. Kwa kweli mmetupa kiburudisho sana sana sana, na tumejua na kutambua kwamba Songwe tuna vijana ambao wana vipaji vikubwa na tunahitaji kuvisukuma ili vionekane. Hongereni sana. Lakini niwapongeze timu ya Lambia ambao mmeibuka kidedea siku ya leo. Hongereni sana kwa ushindi. Lakini pia niwapongeze timu ya Hollywood ambao mmeonyesha nidhamu ya hali ya juu sana na mmecheza mpira mzuri. Inawezekana kufunga ni matokeo tu, lakini mmeonyesha mmecheza mpira mzuri sana. Lakini niwapongeze pia waamuzi wetu, waamuzi ambao wameshiriki katika kuchezesha mashindano haya. Lakini niwashukuru watazamaji na wadau mbalimbali ambao mmehudhuria mashindano ya leo. Mungu awabariki sana. Safari yetu ndo inaanza. Tarehe 15 siku ya Jumapili tunaanza rasmi mashindano yetu ya FIYAO Cup. Ninaomba niwakaribishe sana. Tunachohitaji ni ushirikiano. Lengo letu ni kuibua vipawa vya vijana wetu ndani ya mkoa wa Songwe, na huku tukiamini ya kwamba tuna vijana wazuri ambao wanaweza kufika mbali. Ninachotaka tu ni washauri, naombeni tuonyeshe nidhamu katika michezo yetu, tushirikiane, tufanye vizuri. Tuanze mwanzo wetu vizuri, na huu tumesema ni mwanzo kuelekea tarehe 15, siku ambayo tutaanza rasmi ligi ya mkoa wa Songwe. Natamani tuvuke kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine. Ninajua mashindano haya yanakwenda kutupeleka kanda, si ndio? Sasa siamini kama Songwe tutafeli. Ni lazima tuibuke kidedea kuhakikisha tunakwenda kanda, lakini tunakwenda na maeneo mengine zaidi na zaidi. Na niendelee kusema tu, mimi ninajua Songwe tuna vijana wenye vipaji. Mko vizuri na mnaweza kutuwakilisha kimataifa. Na Songwe tunaweza tukiamua. Hakuna kitu kinachoshindikana kama tutakuwa tumeamua kufanya kitu. Songwe tutaibuka kidedea. Ninaombeni tushikamane katika hili, lakini tuanze mwanzo wetu vizuri. Sisi sote tunajua michezo ni afya, lakini michezo ni ajira. Tuitumie fursa hii ili kuhakikisha tunasogea eneo lingine kifursa zaidi. Na haya ni maandalizi yetu ya kikanda. Kwa hiyo ninaamini sana mtatoa support kama alivyoweza kuzungumza Mheshimiwa mgeni rasmi. Tunategemea support yenu ya hali na mali ili tuweze kuhakikisha jambo hili linasogea mbele. Kwa hiyo ninaomba msiache kutupa ushirikiano. Lengo letu ni kuhakikisha tunakuza vipaji vya vijana wetu ndani ya mkoa wa Songwe, hasa kwa kuwa tunajua wanaweza.
Ligi yetu ya mwaka huu imechangamka, ina zawadi za kutosha ambazo zimeufanya mpira wetu kaweza kuchangamka, kwa sababu vilabu vyetu pia vinapenda kuwa na zawadi, na huyu madam kawekeza zawadi. Amewekeza zaidi ya milioni 5 katika mpira wetu. Nagusa katika maeneo kama matatu ama manne. Cha kwanza ametoa mipira 14 kwa ajili ya timu zetu zote ambazo zinashiriki ligi. Lakini pia ametoa jezi pia 14 kwa timu zote ambazo zinashiriki ligi. Lakini pia ameweza kutoa zawadi ya kwanza, mshindi wa kwanza milioni 1, mshindi wa pili 500,000, mshindi wa tatu 300,000, timu yenye nidhamu 100,000. Lakini pia hajawacha waamuzi wetu, ameweza kutoa seti kwa ajili ya waamuzi wetu. Kwa vyote kwa pamoja, kama nilivyosema, vinafikia gharama hizo ya shilingi milioni 5 za Kitanzania. Inashirikisha jumla ya timu 13 ambazo zinashiriki. Inakadiriwa kumalizika mwishoni wa mwezi wa 12. Kwa atakapopatikana bingwa huyu, na waomba sana wadau tuweze kuisupport timu itakayopatikana katika mashindano haya ili ikaweze kushiriki vizuri na kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama tunavyofahamu, mpira ni pesa. Mnatakiwa kuwa na benchi zuri la ufundi, mnatakiwa kuwa na viongozi wazuri, lakini timu inatakiwa kuandaliwa vizuri katika mazingira mazuri, vitu vyote ambavyo vinahitaji uwekezaji. Kwa ninawaombeni sana Wanasongwe, tusaidiane katika hili, tujitokeze katika hili. Viongozi wa serikali, wanasiasa na wadau mbalimbali waliopo katika mkoa wetu.
Kwa nafasi hii kumpongeza sana mdhamini wa mashindano haya, Mheshimiwa Mbunge, hongera sana. Mheshimiwa Mbunge, umechagua fungu jema, umeamua kuwawezesha vijana kwa kushiriki kwenye mashindano haya. Nitoe rai kwa Wanasongwe wanaopenda mchezo wa soka na michezo mingine, Kuwekeza kwenye mchezo wa soka. Kwa hiyo wadau mbalimbali, wanasongwe, wapenda mpira, ni lazima tuwekeze. Wandani hapa kwetu Songwe, kwa maana ya waliopo hapa, lakini ndugu zetu waliko nje ya Songwe watusaidie katika hili. Kama mnaweza kuleta mawazo mazuri kwenye ofisi ambayo inaweza kuratibu michezo, kwa maana ya ofisi ya mkuu wa mkoa, maana kuna wasimamizi wa masuala ya michezo, basi leteni mawazo mazuri ili ikiwezekana na sisi tuweze kufanya vizuri kwenye soka. Changie, tutie hamasa, tuwezeshe mashindano hayo tukimuunga mkono mheshimiwa. Mheshimiwa FIYAO yeye ameanza. Mheshimiwa FIYAO ameanza na sisi wengine tunaweza tukamuunga mkono, tukawa na ligi bora. Tukawa na ligi bora kabisa ambayo mwaka huu itafanyika, na natambua na najua kwamba ikikamilika hii ligi washindi wake wanakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano yanayofuata ambayo ni ligi ya mabingwa wa mikoa. Na sasa niko tayari kukabidhi zawadi.
Mechi ya leo ilikuwa nzuri, inavutia kwa sababu mpinzani wangu alikuwa ni mzuri sehemu zote. Sema one mistake one goal. Nilijipanga kwa ajili ya ushindi, kuhakikisha naanza safari nzuri ya kuhakikisha naenda kuchukua ubingwa wa mkoa ili hatimaye niende kanda nipandishe timu. Ndio dhamira yangu msimu huu. Kwa hiyo timu ilikuwa nzuri na maandalizi yalikuwa vizuri ya timu pinzani niliyocheza nayo. Ingawa nimeibuka na ushindi wa goli 1-0, sio mbaya sana, ni nzuri na ni safari yangu inanipa mwanga tayari kuangalia ni sehemu gani naweza kwenda kurekebisha kikosi kuhakikisha na nafanya vizuri kwa mechi zinazoendelea sasa.
Tumecheza ngao sana leo tumemaliza, ila ninachokishukuru zaidi ni ujitokeza wa udhamini. Wadhamini wamejitokeza kwenye ligi yetu. Hii inakuwa ni mara ya pili. Mwaka jana alikuwepo Onesmo, mwaka huu tuko na mbunge. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametukabidhi vifaa, ametukabidhi kila kitu. Naomba mashindano yanavyokuja hii tuwe bega kwa bega, mtusaidie, tusaidie, wadau wazidi kuongezeka ili tupate kufanya vizuri.
Ambayo ametudhamini Stella mbunge wetu, tunatupa chachu kama wachezaji ili tuendelee kupambana. Tunachoshukuru, tunachoomba tusiishie hapa hapa udhamini, na timu ambayo itakuwa bingwa tunaomba waisupport. Timu ikisapotiwa tunaweza tukapanda daraja kwenda ligi daraja la pili mpaka ligi daraja la kwanza mpaka Premier. Lakini akidhamini hapa hapa, akiishia hapa hapa mbele timu kishakuwa kwenda kikanda hajaidhamini, na kwa tunachokifanya ni saa. Mwaka jana sisi tulikuwa mabingwa, tumeenda kituo, lakini udhamini, yani udhamini ulikuwa uko chini sana mpaka timu ikashindwa kupanda.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.